Tuonekane hapa mbele za uso wake. Bwana asifiwe. Ninashukuru sana Pasteur Chance Malekuza ambaye amefanya mwaliko kwetu kawaita mzee kulema bagashana. Ndio, ndio. Yeye ni rafiki tena ni kamarade wa Kuisese. Bwana asifiwe. Kule Kuisese kule mumoya kikera chapati omwetu igabure na yeye. Mumoya hawezi tembea na migulu na mwingine yuko na transport mfuko. Tadanganya hapo kabisa. Ninaitika Evangeliste Injili Lome Kasiguzi. Mimi ni evangeliste wa kanisa la WTM CEPAC Kalemba, kijiji Shekere. Ninaongoza kundi ambalo linaitwa Tutadumu, ni vijana ambao wanaomba Mungu kama na hivi. Na ninakuwa mwandishi wa kundi la wana wa Ngurumo. Nashukuru kumwona pianiste wangu anafika. Mungu akubariki baba. Asante sana. Niko na mwingine kijana pale nimemwona mwana wa Ngurumo. Mungu akubariki sana. Basi tunashukuru sana kwa Mungu ambaye ametupa hewa nzuri ili leo tuwe mahali hapa ili kumrudishia sifa na utukufu. Fanya hivi, Bwana asifiwe. Ni kwa neema yake. Vimetisha sana vikaleta oga ngambo ya Kalundu tangu asubuhi mpaka hivi sasa tunaongea, watu ya Kabimba, watu ya Kalungwe, watu ya Kigongo, pote tuko tunawapokea. Lakini nilisema hata kama vinaweza fanyika hivi, je dois répondre à l'invitation. Bwana asifiwe sana. Basi tulisome neno la Mungu bila kukawa kufuatana na muda. Kitabu cha Ufunuo sura 12 na mstari wake wa kwanza. Mimi nina Biblia ya Kifaransa, labda kuna yule ana Biblia ya Kiswahili asome hapo. Ufunuo sura zake 12 na mstari wake wa kwanza.
Ufunuo sura 12 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Biblia yangu inaniambia hivi.
Nasema nini?
Basi samahani.
12 mstari wake wa kwanza.
12 mstari wake wa kwanza inasema hivi.
Ndiyo.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ishara kuu ilionekana mbinguni,
mwanamke aliyevikwa jua
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
juu ya kichwa cha yule mwanamke taji ya nyota 12.
Deuxième verset nasema hivi.
Ndiyo.
Naye alikuwa ana mimba
Huyo mwanamke alikuwa na mimba akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa kwake.
akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika Verset 3 inasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Twende chini. Ndiyo. Ikaonekana ishara nyingine, na tazama, joka kubwa jekundu
na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba.
mwenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Tuende chini.
Verse 4 inasema na mkia wake wakokota theluji ya nyota
Ndiyo. Mkia wake wa huyo joka wakokota theluji za nyota za mbingu na kuziangusha katika nchi.
na kuziangusha katika. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake.
Na yule joka ndiyo aliye tayari kuzaa, ili yule mwanamke atakapozaa amule mtoto wake.
Cinquième verset.
Ndiyo.
Naye akazaa mtoto mwanamume,
Huyo mwanamke ingawaje vita, ingawaje matatizo, akazaa mtoto mwanaume
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
ambaye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata
Mtoto wake akanyakuliwa hadi kwa Mungu.
kwa kiti chake cha enzi.
Amen.
Amen.
Amen. Ambia mwenzako hivi, vyenye viko muweye ndio chanzo cha vita vyako. Ambia mwenzako, vyenye viko muweye ndio chanzo cha vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Njoo somo hilo. Vyenye viko muweye, Yenye Mungu alipanda ndani mwako ndiyo chanzo cha vita vyako. Si Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenzako hawezi kukuwindawinda bure. Kenye alitia mwe, kenye Mungu alipanda ndani mwako njoo kinakuinulia vita, lakini unatakiwa uvishinde. Bwana asifiwe sana. Ingawaje kuinuka kwa vita, unatakiwa ushinde vile vita. Ukisoma maandiko matakatifu tangu mwanzo hadi Ufunuo, niseme tangu mwanzo hadi Malaki, Mwanzo Testament, hakuna kwenye wanaandika Mariamu mu Biblia. Mwanzo hadi Malaki, vitabu 39, hakuna kwenye wanaandika Mariamu mu Biblia. Huyu mama aliparetre mu Agano Jipya, njo kwenye tulianza sikia habari za Mariamu. Mbingu zikawa za kwanza, mbingu njo zilikuwa za kwanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mbingu, Mungu mwenyewe ndio alikuwa wa kwanza kutabiri kwa habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Baadaye manabii wengine walifuata, kisha Mungu kutabiri kwa habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ishara kubwa ilionekana mumbingu, mwanamke aliyevikwa jua juu na mwezi alikanyagia mwezi, na juu ya kichwa chake mabega, ngambo ya kuume nyota sita na ngambo ya kushoto nyota sita. Biblia inasema na historia ya Biblia inasema wazi, hii jua ambayo imemfunika ni Agano Jipya ambaye ni Yesu Kristo, na mwezi ambao ameufinyagia ni Agano la Kale ambamo mlijaa sheria. Hii jua ambayo ilikuja kung'aa ikakuja kuvunja vunja zile sheria zote ambazo zilizokuwa kwa Agano la Kale. Jicho kwa jicho, sheria za Musa, unaua mwenzako, unampigia mlicho anakufa, na wewe wakamatie pale pale wapigie mlicho na wewe ondokee pale pale. Kama ni mlonge, na wewe watengeneze ingine mlonge, bakutandike ikuue na wewe. Hizo sheria zote Yesu Kristo akaleta mwangaza mzuri wa kuziondoa mwagano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Najua sijakupoteza mpaka pale. Hizi nyota 12, sita kuume, sita kushoto, ni habari za kabila 12 za Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sita sita, kabila 12 za wana wa Yakobo. Somo langu ni kusema vyenye viko mweye, vyenye Mungu alipanda ndani mwako ndiyo chanzo cha vita vyako. Mariamu mu habari za fiansaye na Yusufu, tangu walianza fiansaye, mfiansaye, hatu Biblia haikueklere habari zao za fiansaye, lakini wakati vita viliinuka kwa kuchukua mimba ya kuzaa Yesu Kristo ambaye ni mtoto atakomboa mataifa na atawachunga kwa fimbo ya chuma, vita vikaanza Maria. Maria angechukua mimba, hangekimbia nyikani, hangepata vita, lakini juu ya baraka zenye alikuwa nazo mtumbo ya mtoto ambaye atazaliwa kuchunga mataifa, ni hapo imekuwa chanzo cha vita vyake. Turudi versi, baba Shemasi. Tuanze versi hata mstari wake wa pili.
Narudi vesi
Ndiyo 12.
Ufunuo 12 mstari wa kwanza.
Ndiyo, twende pole pole.
Biblia inasema hivi:
Hatutasoma versi nyingi, ni hapo tu tunamaliza.
na ishara kuu ilionekana.
Na ishara kuu, mstari wake wa pili, twende.
Mstari wa pili nasema, Naye alikuwa ana mimba
Ndiyo. Huyo mwanamke ambaye ni Mariamu alikuwa na mimba
akilia,
akilia,
hali ana utungu na kuumwa katika.
ana mtungu na kuumwa kwake kwa machungu ya kuzaa mtoto.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ishara nyingine ikafuata mumbingu,
na tazama, joka kubwa
joka kubwa akainuka,
alikuwa na vichwa saba
vichwa saba na vilembe 10
na juu ya vichwa vyake,
juu ya kichwa chake, ndiyo mkia wa huyo joka wakokota tiere ya theluji za nyota za mbingu, ndiyo,
na mkia wake wakokota ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
na kuziangusha katika.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake.
Akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa, azaapo amule mtoto. Simamia pale, ili azaapo amule mtoto wake. Nilihubiri somo, ilikuwa siku ya tatu kwenye mkutano wa Noel nyumbani. Niliambia wenzetu wa Jeune Garçon, haiko kwenda unazala au unaleta binti wa watu, unampatia mimba, kisha kumpatia mimba unatupia pale, unaanza unasema ni kaloke jouer yenyewe uliletaka. No, no, no. Kisha kuleta ule binti, mnabahatika kupata mimba, mwanzo wa baraka zinaanza, njoo mwanzo wa vita. Unajua tuliishi mapale mwa nyumba za bafie, hatukupataka mavita, lakini kisha kukamata tu mwanamke vita vikaanza. Nikawaambia hivi wazi, wakati unamleta mwanamke, mwanamke anachukua mimba neuf mois, mtoto iko natembea mtumbu, iko mtumbu, iko nasubiria miezi 9 azaliwe, na mwanamke anazala kwa amani. Hata kama hawezi zala kwa amani, lakini Mungu analeta ukingo, anazaa, anabakia pale na mtoto unamlea. E Bwana, ni kushukuru Mungu na kushukuru ule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumshukuru Mungu na kumshukuru yule mwanamke. Ingia musoko, kamata zawadi nzuri. Ewe wanafiaka tu nguo tu. Aba mama mumwemeleye na mletee tu kanguo, ukapiga hapo mashono ya mzuri, atasema asante. Unapiga mimba, mtoto anazaliwa, franga uko nazo mwambiance, kama vous êtes déjà marié, bundogo ndogo uko naenda zikula mwafeni, huku haujui kama huyu mama atapiga chai, iko na beso ya mafuta yako na ya mtoto, uko huko tu. Najua hapa tungali na promotion za mingi za vijana, wanawake na wanaume wenyewe bado kuingia mdoa. Lakini siku utaingia mdoa mta. Siku utaingia katika ndoa, ujue hilo jambo. Ni kuangalia jinsi ya kumgarantie yule mama kama vile Biblia yenyewe inasema wazi. Nisikuchoshe. Vyenyewe viko muweye. Vyenyewe Mungu alitia ndani mwako ndio chanzo cha vita vyako. Yusufu kulingana na hawa wana 12 wa Yakobo, huu mmoja aliinua, vita vilimuinukia tafadhali, akapata vita, wandugu wakamgeukia, wakaenda kinyoka nyuma yake, wakamuuzisha, vita vikainuka, akakimbia. Kule alikimbia, Mungu akumwacha kule, akakutanana na yeye, akajikuta katika nyumba ya mfalme. Alipojikuta katika nyumba ya mfalme, haikuwa nyumba ya mfalme ndio kupata raha ya maisha. Bali vita vikainuka kule kule nyumba ya mfalme. Mke mfalme akainua vita yeye. Kumbe ndio chanzo cha baraka zake. Nimekuambia hata kama vita vinaweza inuka namna gani, lakini unatakiwa ushinde vita. Bwana Yesu asifiwe. Haiko kusirimba tunakuruka me mwendrere Mbele ya fie anakutreve hivi na akili zote, connaissance yako yote. Unafikiri unaregea, unaingia msharibu ya dakika moja tu, unaanza jiuliza qu'est-ce que j'ai fait? Nilifanya nini? Kera ya igendera. Utakiri na hiyo unaanza jiuliza qu'est-ce que j'ai fait? Unaanza kumbuka bashansi, unaanza kumbuka badada wenye mko na sirimba pamoja. Unajua mtu akianguka mzambi hakuwagi namuona Mungu kwanza. Anakumbukaga kwanza huduma. Siloyinga ndo mkitera. Bino byashanga hai. Nyekera na shule ya kweli. Loyinga ndo msirimba. Utakumbuka kwanza huduma yako. Kisha unakijiuliza nilifanya nini? Kera ya sigara kuteba ya igende. Lakini ingawaje kuingia katika vita, unatakiwa ushinde vita. Sio unakuwa intimide na kitu kidogo kidogo unajikuta unakuwa timide, unakosea Mungu wako. Hapana. Unajua shabaha ya Mungu kuleta kiu mu watumishi wa injilisti wazee kama na hawa ili tumtukuze Mungu kama na hivi. Shabaha ni kwamba hii generation yetu Mungu atumike na sie, tumwamini sawa sawa na mapenzi yake. Utakuwa nitoka kusirimba unaingia mu vingine vingine. Dimanche sisi wote hapa tunaanza rukaruka. Tunaanza rukaruka. Kuko wenye walianguka mzambi leo leo hivi. Meleo njoo wenye basirimbe, njoo wa kwanza kuingia mzunguko. Kiko kiko tu kuna mwangalie kumwangalia mzuri. Hakuna kenye kiko mie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yesu Kristo akazaliwa. Huyu mama kwa utukufu wa Mungu, kwa nguvu za Yesu Kristo ambazo Mungu aliziweka ndani ya mama na ndani ya mtoto ili azaliwe, akamzaa mwana ambaye ni kifungua mimba. Wakamvika, Mathayo anasema wakamvika nguo za kitoto. Huyu Herode ambaye ni joka kubwa akainuka ili amule mtoto. Nikwambie ya kwamba kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, alikuwa tayari ametabiri na alikuwa tayari ametayarisha. Haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unamwambia Mungu afanye mpango mzuri katika maisha yako. Uko unasogelea Mungu wakati unaomba Mungu, uko unamwambia Mungu akuwe anafanya mpango mzuri katika maisha yako. Ingawaje vita vinaweza inuka, hatutavikosa. Nani Matendo anasema imetupasa kuingia mbingu kwa ziki na mateso. Lakini ingawaje mateso kuinuka na vita kuinuka, natakiwa uvishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuwa unajisikia kushinda vita. Siku inakuwa timide na jaribu kidogo, magonjwa kidogo inakupuse na unajikuta huko desimu Yesu Kristo. Tegemea kisiba yako, tegemea Mungu wako ambaye uko unamtumikia. Najua kwamba hata kuacha, hata acha uanguke mumatope, hata acha shetani akudhibiti, lakini huo unaomba Mungu, Baba ambaye umenipa uwezo na mamlaka ya kukujua ili nikutumikie, ukuwa unanitoa mvita kama na hivi. Bwana asifiwe sana. Yule mtoto akazaliwa, yule mama akazaa mtoto. Yule mtoto naye vyenyewe vilikuwa ndani ya mtoto navyo vikamzulia vita. Na wewe vyenyewe viko mweye ndio chanzo cha vita yako. Unajua mhuduma, hata hivi mhuduma, kazi, karama ambayo Mungu amepanda ndani mwako na ndio chanzo cha vita yako. Mhuduma tu hivi. Mtamashansi. Aba wenyewe unakusanyisha hivi. Unaanza kukusanyisha hivi. Wengine wanakuwa wanachungulia chance ndio mwenye kuna watu. Vita, chanzo cha vita yako. Lakini unatakiwa uvishinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wenye Mungu alikupa, unyumba wenye Mungu alikupa, haukukuwa na unyumba wenye Mungu alikupatia, wenyewe uko unakupatia tu chakula na kuvaa. Hakuna ingine project, na unakula tu na unavaa. Ndio chanzo cha vita yako. Kukula tu Na imeyaka sana mushiriri na tuwaka pale ile mushiriri nyama za nguruwe kuna pulizia wenzako, na njoo vita ya maisha yao. Lakini ngawaje vita kuinuka, sie basiripe tukuwe tunajihisi sana kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Mtama pianiste, si leo niingiza dimi na zingine na zingine, njoo chanzo cha vita yako. Bwana asifiwe sana. Anaanza ingiza madini, anaanza ingiza mashemisi, anaanza njoo chanzo cha vita vyako, lakini unatakiwa uvishinde. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie katika majaribu kwa kutaka, lakini wache jaribu likifika, wache vita vikifika, vikuwe na kutano na shimama. Na wakati unashimama, Mungu atakupatia nguvu za kuvishinda. Vita isikuinukie na wewe peke hauko. Uko huko. Vita inakutana uko mluyenge. Uko mluyenge. Haujijui, haujui kwenye huko. Vita navyo ndio kwenye vinaingilia pale. Vinaikuyaka na shetani anasema hapa ni vita sasa. Njoo mwangu. Lakini wache vikiingia, Mungu akupe uwezo ambao alifanya kwa Mariamu, akashinda vita, akaviangusha, na mtoto Yesu Mungu akawapa uwezo wa kukimbia mpaka mahali alipokomalia pa Nazareti, ambapo alifanya miaka 12 akikomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikuchoshe, ni sana jioni na kuambia ya kwamba upime yenye Mungu aliweka mwe. Ukuwa unaombea kile kenye Mungu aliweka ndani mwako. Maisha yako yenye uko nayo leo uiombee Mungu sana. Na ukuwa unamwambia Mungu akuletee ukingo na kusingire, akuchunge kabisa. Yesu Kristo ambaye ni jua amekuja kuangaza na kutuletea amani, alete mwangaza mzuri na kuletea amani katika maisha yako. Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Amen.